Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamisi, wiki ya 33 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Na masomo yetu tunasoma toka ule mwaka wa kwanza. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha kwanza cha Makabayo, sura ile ya pili, mstari ule wa 15 hadi ule wa 29. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka, sura ile ya 19 mstari wa 41 hadi ule wa 44. Baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kualike usafiri nami katika tafakari hii iliyobebwa na maneno haya yanayotoka katika somo letu la kwanza, yaani kile kitabu cha kwanza cha Makabayo, ile sura ya pili mstari ule wa 19 hadi ule wa 20. Na maneno haya yanasema hivi: Hata mataifa yote katika milki ya mfalme wakimtii, wakiacha kila mtu dini ya wazee wake na kuchagua kuzifuata amri za mfalme. Lakini mimi sivyo. Mimi na wanangu na ndugu zangu tutaishika njia ya agano la baba zetu. Matatia, ambaye ndiye aliyesema haya maneno, anapinga ushawishi huo na kuonyesha msimamo wake kiimani na kusema hata mataifa yote katika milki ya mfalme wakimtii, wakiacha kila mtu dini ya wazee wake na kuchagua kuzifuata amri za mfalme, lakini mimi sivyo. Mimi na wanangu na ndugu zangu tutaishika njia ya agano la baba zetu. Kitabu kile cha kwanza cha Makabayo, ile sura ya pili mstari wa 19 hadi ule wa 20. Matatia anaenda mbali zaidi, hasa pale anapoona na kumuua Myahudi mwenzake alipojaribu kuisaliti imani na mapokeo ya wazee wao. Imani hujenga mfumo mzima wa maisha ya mtu. Ni jambo la kushangaza kabisa, hasa katika jamii yetu, tunapoona baadhi yetu licha ya makatazo ya imani zao juu ya uovu, wapo mbele kushabikia lililo ovu hata kulitetea. Bila shaka jamii yetu leo wana ugonjwa wa udhahamu, upungufu wa dhamiri hai moyoni, yaani udhahamu. Iweje leo unaona binadamu mwenzako anauawa kikatili, nawe waona jambo hili ni sawa na halisemi kitu chochote ndani ya nafsi yako? Inaingiaje akilini leo kwa mkono wako unamuua binadamu mwenzako kikatili na bado unajiona upo sawa? Unajionaje upo sawa pale unapotoa ushauri juu ya kumdhuru mwenzako na hata kupoteza uhai wake? Wengi husema mtu fulani kauawa kinyama. Mnyama hawezi kumuua mnyama mwenzake wa familia ile ile kikatili hivyo. Huwezi kuona simba akimuua simba mwenzake kikatili kama anavyofanya binadamu kwa binadamu mwenzake. Tunayaona kwa wanadamu leo ni ugonjwa wa udhahamu. Binadamu aliyekufa dhamiri ni sawa na gari jipya lisilokuwa na breki. Hata kama dereva wake kafuzu vizuri katika fani ya udereva, lolote linaweza kutokea njiani na kuwashangaza wengi. Mshangao kama huo unamkuta Yesu anapoutazama mji wa Yerusalemu na wakazi wake na uzuri wa hekalu. Kipindi cha Yesu, Wayahudi wengi hawakuwa wanaishi yale yaliyokuwa yanampendeza Mungu. Torati haikufuata kama ilivyo, bali walifuata tafsiri ya Torati na masimulizi ya wazee, yaani Talmud, ambao Ulikuwa ukweli wa Mungu uliopotoshwa. Yesu alijua mwisho wa kila kitu kuhusu mji huu wa Yerusalemu na fahari yake. Aliutazama akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Mwinjili Luka ile sura 19 mstari ule wa 42. Salama ya mji huu wa Yerusalemu ilikuwa ni kupatanishwa na Mungu kwa kuyaacha matendo yao mabaya na kumrudia Mungu. Hekalu lenyewe lilikuwa kituo cha biashara. Maandiko yanatuambia akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mwinjili Luka ile sura ya 19 mstari wa 45 hadi 46. Michanganyo katika imani ni hatari sana. Hata Yesu hakupenda michanganyo hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika mioyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo ile sura ya kwanza mstari ule wa 5 hadi ule wa 6. Tuombe. Ee Yesu mwema, nijalie imani thabiti na kamwe nisione haya kuitetea imani yangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.